Mount Hanang Bush Challenge. Hii ni challenge iliyohusisha mabinti watano kutoka maeneo tofauti ya Tanzania kupanda mlima Hanang mpaka kileleni, mlima wa nne kwa urefu Tanzania, ukiwa na urefu wa mita 3423 kutoka usawa wa bahari. Mlima huu unapatikana kaskazini mwa Tanzania katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Una mandhari ya kuvutia, maeneo mazuri na salama ya kuweka camp, kutembea, kupumzika na kulishuhudia jua likichomoza na kuzama. Kabla ya kuianza safari ya kupanda mlima Hanang, kila mshiriki alipata nafasi ya kuelezea matarajio yake mapema tu kabla ya challenge kuanza. Miongoni mwao wapo waliozungumzia experience ya kulala kwenye mahema kwa mara ya kwanza, kwani hayo ndio makazi yao ya kipindi chote cha challenge hii.
Ni mara yangu ya kwanza kufika katika sehemu hii, lakini pia ni mara yangu ya kwanza kulala katika tent, kwa sababu mambo kama haya nimeweza tu kuona kwenye movie, lakini in real life sijawahi kabisa. Ninafurahi kwa sababu vitu ambavyo nilivikuta hapa sikuvitarajia. Kwanza watu hapa wana mapokezi mazuri, tunaishi vizuri na watu wengine, lakini kikubwa zaidi ni kwenda kupanda huko mlimani. Ninafurahi na matumaini yangu na kwamba nitapanda na mpaka nitafika kule kileleni. Sijui kuna ugumu gani na sijui pana uzuri kiasi gani, ila I wish nifike mpaka mwisho ili naamini nitaenjoy zaidi na zaidi. Changamoto ambayo nilikutana nayo kwenye hema mida kama saa 10 hivi, ulipiga upepo vinyunyunyunyu mpaka nikashtuka, nikasema nitatoboa kweli. Yaani mpaka nikapogopoka nyumbani, yani nikawashtua wenzangu, jamani kuna baridi. Wakasema labda mvua inanyesha huko nje. Niliogopa kwa kidogo, yani kwa kiasi chake. Lakini baadaye baridi likapungua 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 mpaka kucha.
Nimefurahi sana kutembelea Mount Hanang. Nimepata experience nzuri sana nyakati za jioni. Tumepata chakula cha pamoja, lakini pia tumepata hewa safi kutoka upande wa miti mlimani. Kuna hali ya hewa ya utulivu zaidi, lakini pia tumelala kwenye matenti, kitu ambacho sijawahi kuexperience kabisa. Nimefurahi sana, lakini kulikuwa kuna sauti mbalimbali za ndege ambazo kidogo nilistuka na kuogopa, lakini nilirelax baadaye. Lakini asubuhi kumekucha, tumeamka vizuri, tume experience kupata vitu mbalimbali kutoka maeneo haya hapa. Tumekutana na wenyeji ambao ni very charming, wametukaribisha vizuri, wanatupa maelekezo kwa uzuri. Nimefurahi sana. Ninatamani sana nifike kule kwenye point pale juu kileleni, japokuwa nimeshawahi kupanda milima tofauti tofauti, lakini natamani nipate ladha ya tofauti katika mlima Hanang.
Tume experience vitu vingi, kuna kabaridi fulani hivi, kuna utulivu mzuri as well as hata kama una mawazo, hata kama una ma stress, lakini ukifika hapa inakuwa bie. Tumelala vizuri, tumeamka vizuri, na hapa tunakwenda kuukonga huo Mount Hanang. Nimejiandaa vizuri kwenye kuupanda, hakuna kitakachonishinda.
Kipekee nimepata experience ya vitu ambavyo sijawahi kuvitegemea. Mfano, nimelala kwenye tent jana usiku, ilikuwa very good. Na pia nilikuwa napenda kupanda Mount Hanang. I wish nipande Mount Meru na pia Mount Kilimanjaro, but I started with the Mount Hanang, then I'll proceed with other mountains.
Kati yao yupo kiongozi wao.
Mungu Baba, bariki chakula chetu ulichotupa tuweze kula na kupata nguvu za kutumikia vema.
Amen.
Malaika mlinzi wetu tulinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Amen.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Aliyekuwa akiwaongoza katika mambo mbalimbali, naye akazungumzia namna alivyojiandaa na alivyowaandaa washiriki katika challenge hii.
Nimewaandaa washiriki wa hii challenge ya kupanda Mount Hanang kisaikolojia. Kwa hiyo tunawishi kupanda mlima huu na kufika mpaka kileleni.
Baada ya washiriki kuelezea matarajio yao, ikafika zamu ya utambulisho wa jumla na maelezo mafupi juu ya zoezi hili la kupanda mlima Hanang kutoka kwa afisa utalii Bi Elizabeth Mbunda.
Karibuni sana TFS, Hifadhi ya Mazingira Asilia Mlima Hanang. Tunafurahi sana kuwepo na ninyi hapa kwa muda wa wiki nzima kwenye Mount Hanang Bush Challenge. Tunaamini mkitoka hapa ninyi mtaenda kuwa mabalozi wazuri sana wa hifadhi ya mazingira asilia ya Mlima Hanang. Tunatarajia tutafanya challenges mbalimbali, ambayo challenge ya kwanza tunakwenda kuanza nayo sasa hivi ambayo itakuwa ni hiking challenge. Sawa? Tusiogope, tunaomba tuende kwa pesi zetu taratibu, sawa eh? Ukijisikia vibaya unapumzika, unatulia, mwendo wa taratibu. Leo tunatembea umbali wa kilomita 5 mpaka campsite. Inaitwa Geta Campsite. Hapo tutapause na tutaendelea na shughuli mbalimbali kama ambavyo ratiba inasema, sawa? Kwa hiyo kutakuwa na resting point 3 kutokea hapa.
Ya kwanza itaitwa Waterfall Junction, tuta rest, tutapumzika kidogo. Baada hapo tutakwenda Kipara 1, tutapumzika tena kidogo. Then tutaenda Kipara 2, tutapumzika tena kidogo. Baada hapo tutaenda Mti Mmoja, tutapumzika tena kidogo, then tutakuwa tumefika eneo letu la camp kwa siku ya leo ambayo ni siku ya kwanza. Kikubwa niwatakie kila laheri. Ninaamini mko na bashasha, si ndio eh? Mko na hamu ya kuona vivutio mbalimbali ambavyo viko ndani ya hifadhi hii ya mlima wa Hanang. Leo tunaenda kuanza kuupanda mlima wa 4 kwa urefu Tanzania. Mlima huu una urefu wa mita 3423 kutoka usawa wa bahari. Tunatarajia kuona vivutio mbalimbali ikiwemo msitu mnene kabisa ambao unaanza kuanzia hapa, lakini pia tutashuhudia mapango ya historia, lakini pia tutashuhudia view nzuri sana. Tukifika huko juu kila mtu anatamani kupiga picha. Kwa hiyo naomba simu zenu ziendelee kubakia na charge, lakini naamini wapiga picha wetu wataenda kuchukua picha nzuri sana. Kwa hiyo hapa tayari tuko kwenye maeneo ya utalii ekolojia. Najua utalii wa national parks, wa mbuga za wanyama huko maarufu zaidi, lakini sasa tunakwenda kujifunza kuhusu utalii ekolojia ambao ni utalii wa kimazingira zaidi kama ambavyo inaonekana hapa getini tulipo. Karibuni sana hifadhi ya mazingira asilia Mlima Hanang. Muwe huru, muwe na amani. Usikimbie sana, usiende spidi sana, mlima ni mkali kidogo, mlima una fatigue kidogo, kwa hiyo naomba tuende kwa spidi zetu, kwa pesi zetu ili tusiwahi kuchoka.
Zoezi la kuupanda mlima Hanang likaanza taratibu, washiriki wakaanza kuzinyanyua hatua, na bila shaka kichwani kila mmoja alikuwa akitengeneza picha ya safari itakavyokuwa mpaka kufikia kileleni. Mgongoni kila mshiriki alikuwa na begi lenye uzito aliyouhimili lililokuwa na mahitaji yake muhimu ya kujikimu kwa siku 5 za challenge hii. Baada ya mwendo wa saa kadhaa kuvipanda na kuvishuka vilima kupitia njia nyoofu na kukunja kona, washiriki walifika katika kituo cha kupumzika. Hapa ndipo mabegi yaliwekwa chini kupata mapumziko kidogo. Wa kujilaza akajilaza, wa kunywa maji akanywa, wa kutizama mandhari nzuri ya mlima na msitu akatizama, na kisha mabegi yakanyanyuliwa na safari kuendelea. Baada ya mwendo wa takriban kilomita 5, majira ya jioni saa 11, washiriki wote walifanikiwa kufika Getiaki Campsite, sehemu ambayo waliweka kambi kwa ajili ya kupumzika na kusubiri kupanda kwenye kilele cha mlima Hanang siku iliyofuata. Wakiwa na uchovu usiomithilika, bado walikuwa na majukumu ya kufanya katika kempu hii, kama kuandaa mahema kwa ajili ya kulala pamoja na kuandaa chakula kwa ajili yao na wengine walioongozana nao.
Alafu nikaanzeje? Kwa sababu naanza kuzikalanga. Unatiaga nyanya hapo kwa nguo, mama mashoti.
Licha ya kutembea siku nzima na uchovu waliokuwa nao, lakini bado mabinti hawa shupavu kwa uhodari mkubwa walitimiza majukumu hayo, huku wakionyesha shauku kubwa ya kutimiza ndoto yao ya kufika katika kilele cha mlima Hanang.
Baada ya sisi kutoka getini, tumepanda mlima. Kama mnavyojua mlima unakupanda na kushuka, lakini magaidi wetu walikuwa ni wazuri sana, walikuwa wanatupa moyo na kutufariji. Kama mnavyoona ndo tumefika hapa, hatujamaliza kupanda mlima, ila lazima tuweke camp kwanza, kesho tutamalizia. Tunapika, hatimaye kesho tutamaliza kupanda mlima.
Kama tulivyoanza safari yetu kuanzia asubuhi saa 4:30, lakini hatimaye tumefika, japokuwa ni kwa ugumu kidogo, mitikasi ilikuwa mingi hapo njiani. Saa 11 tumefika katika pointi yetu ambayo utapumzika hapa ni campsite. Lakini huko njiani tumekutana na vitu vingi. Kuna hicho kituo maarufu kinaitwa Mti Mmoja. Kwa kila wakati nikipanda, nikitamani kukata tamaa nasema hapana, lazima nifike hicho kituo cha Mti Mmoja. Jamani, ni pazuri sana. Na hapa tupo kwenye campsite ambayo ni namba 1 na enjoy sana. Bado sijafika kileleni, lakini hapa tu penyewe nilipo tumefika tu, maandalizi ni ya kutosha, watu wanapika chakula, tumeshaandaa matenti yetu kwa ajili ya kwenda kupumzika. Kwa hiyo ninatumaini nitakutana na vitu vizuri zaidi huko mbele ninapokwenda. Kuna vituo vingi vizuri jamani, asikusimulie mtu, Mount Hanang ni pazuri sana sana, nimeenjoy sana kufika mahali hapa. Unajua kila kitu kinakuwa kina changamoto zake, lakini hizi ni changamoto ambazo ni challenge ambazo zinakupa wewe mwenyewe kuwa strong. Challenge ya kwanza ambayo nimekutana nayo, kuna sehemu nimefika nikaambiwa ni hapo hivi unafika kwenye resting point. Jamani, ni parefu. Kwanza kabidi nikae nikatamani kuomba kwa nini nisirudi nisiendelee na challenge. Lakini kiongozi wetu alikuwa anatupa moyo, anatufariji, anatuambia hapana, huwezi ukaishia hapa, umeshatoka mbali, nimetoka mbali Iringa, nije nitembelee Mount Hanang afu nije niishie katikati. Umeona? Kwa hiyo ikawa inani motivate mpaka nikaamua Kupambana mpaka nimefika hapa nilipo. Lakini tunazidi kupewa motivation na magaidi wetu, hatimaye tumefika katika pointi ya kwanza. Ninatumaini hata mwisho kileleni tutafika salama.
Baada ya safari ya siku nzima kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi jioni ndio tumefika hapa. Kwa kweli sio rahisi kupanda huu mlima. Changamoto zilikuwa ni nyingi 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 sana. Inafika stage kwa upande wangu mimi nilikuwa nakata tamaa. Kurudi nyuma na tamani, kuendelea mbele na tamani. Na ukitoka kurudi nyuma anakuambia rudi. Sasa una imagine unarudije peke yako? Kwa inabidi tu ukaze, yani ukaze. Inafika sehemu yule anayekuongoza anakuambia tumefika, ni hapo, ni hapo. Hiyo ni hapo sasa kuja kuipata. Ni kamzozo. Kwa hiyo inafika stage akikwambia bado dakika 20, wewe kwako unaongeza 20 tena. Ina maana zinakuwa ni 40. But all in all, God is good. Tumefika, tumechoka, njaa inauma. Kwa kitu cha kwanza tunafikia jikoni hapa, tutatengeneza maanjumati, tupike. Tumetembea kilomita 5, kwa sababu kilomita 4 ili tufike kule kileleni. Kwa tuna imani kwamba kesho asubuhi tukianza safari yetu tutaimaliza, na tumeshakula ng'ombe mzima, hiki kichwa kitu kitushinda.
From getini, jamani, ni hatari. Toka asubuhi tumeukonga huo mlima na sasa tumefika kwenye pointi yetu ya kwanza. Hapa mnavyoona ndo chakula cha mchana na cha jioni, yani fulu. Lakini sasa nilivyochoka, hakuna namna, chef kama chef, niko kwenye mambo yangu. Na kesho mapema tunaenda kumalizia, tunataka tufike kileleni. Karibuni jikoni jamani. Haijalishi tuko porini, haijalishi tuko mlimani, lakini tunakula vitu vinono.
Ndio tumefika kituo chetu. Tutapumzika kwa usiku wa leo na kesho tutaenda kumalizia kupanda kilele cha mlima Hanang. Kinachofanyika hapa, tunatengeneza matenti kwa ajili ya kutumia usiku huu na kesho tutamalizia safari yetu ya kufika kileleni. Kwa sasa tuko Getak campsite, ndio tunapumzika hapa, alafu kesho asubuhi kileleni.
Baada ya kupata mlo wa usiku, kila mmoja aliingia kwenye hema kwa ajili ya kupumzika, ikisubiriwa kwa hamu alfajiri ya saa 9 siku iliyofuata kuanza mwendo wa kuelekea katika kilele cha mlima Hanang. Wacha tuweke nukta hapa kwa leo katika siku hii ya kwanza ya Mount Hanang Bush Challenge Season 3 2024. Usikose mwendelezo wa makala hii ambapo utafahamu ni kina nani waliofanikiwa kufika katika kilele cha mlima Hanang na je, pakoje na changamoto zake zikoje?